Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bil ihsan ila yawmiddin wa ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kama qala Allahu ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Zanguni katika imani, awali ya yote, kwanza hatuna budi sisi kumshukuru Allah azza wa jalla kwa ihsani na mapenzi yake makubwa kwetu sisi, kwa namna ya kipekee alivyotuumba kuwa ni wanadamu, lakini pia akaturuzuku neema ya Uislamu, lakini pia hakutuacha hivi hivi, kisha akatupa miongozo ambayo ndiyo dini, na akatupa namna ya kuiendea, miongozo ya kuiendea hiyo dini. Kwa kawaida mtu anaweza akaona ni jambo la kawaida na ni lepesi, linawezekana kwa kila mtu kulifanya, lakini wallahi thumma wallahi, sio kila mtu ameneemeshwa neema hii. Hii neema imepewa watu wachache. Kwa hivyo, kwa neema hii hatuna budi sisi kumshukuru Allah azza wa jalla kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini shukrani hii ya kauli haiwi kuwa ndio yenye kutosheleka. Shukrani anayotaka Allah azza wa jalla ni sisi kudumu kutekeleza amri zake, tukiwa na afya, tukiwa na maradhi, tukiwa tumeshiba, tukiwa hali ya kuwa na njaa. Ndugu zanguni katika imani, Aljumaa iliyopita tulikumbushana mambo muhimu ya husuyo dini yetu, hasa hasa sifa au vigezo vinavyotakiwa au vinavyomtaka mchumba kutafuta mchumba, ima mwanaume ima mwanamke, mchumba wa kike au mchumba wa kiume. Ni sifa gani kijana wa kiume awe na kigezo gani binti wa kike aweze kuingia katika sifa miongoni mwa sifa za ukamilifu wa kuwa sasa ni mchumba au anafaa kuchumbiwa, au aweje kile kipindi cha uchumba. Leo ndugu zanguni, tumekuwa kila mmoja amekuwa na utaratibu wake na mfumo wake na maelekezo yake, bila kuangalia Qur'ani inatuelekeza nini, lakini pia bila kuangalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama namna gani ametuelekeza tuweze kuendea uchumba huo. Tulizungumza Aljuma iliyopita, tulizungumza sifa moja tu, nayo ni adinu wattaqwa, Sifa ya uchamungu. Wengi tunawaona wanajipamba na kuwa na sifa ya dini, lakini uchamungu wamekuwa hawana. Na uchamungu ndio dini. Tukazungumza hadithi mbili ambazo zinamtaka au zinawataka watu hawa kuweza kuishi au kuwa. Leo ndugu zanguni, tutazungumza sifa ya pili miongoni mwa zile sifa nyingi. Sifa ya pili ni husnul khuluqi. Huyu mchumba huyu wa kike au wa kiume anatakiwa awe na sifa ya kuwa na tabia iliyokuwa njema. Leo nyote nyinyi mashahidi, kijana wa kiume anapotaka kuoa, anapojiandaa kuchumbia, atajipamba na mavazi, tabia, ataingia msikitini, ataonekana huyu ni mwenye tabia nzuri. Na binti anapotaka kuolewa, anapata mchumba, basi atajipamba kwa mavazi na kutotembea tembea tena, atakuwa tena hatembei, sio mtembeaji. Kwenye miziki tena hatakwenda, kwenye hizi ngoma hizi sijui midundiko sijui nini hatakwenda, kwa kuwa kapata mchumba. Lakini kabla ya kupata mchumba, yeye ndo namba moja kuvaa vimini, matusi, kutowaheshimu wakubwa na kutowapenda wadogo. Lakini sasa sifa miongoni mwa sifa, tabia miongoni mwa tabia ni husnul khulqi. Hawa watu wawili hawa, huyu kijana ambaye sasa anatakiwa amefikia wakati wa kwenda kuoa, kuposa, na huyu binti anafikia wakati wa kuposwa, wanatakiwa baada ya kuwa na ukamilifu wa dini na takwa, kinachofuata sasa ni husnul khulqi, kuwa na tabia iliyokuwa njema. Na dalili ya hili anasema Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an tukufu, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Allah subhanahu wa ta'ala anamsifia mtume wake, hakika wewe Muhammad uko juu ya wenye tabia nzuri, uko juu ya wenye tabia iliyokuwa tukufu. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni mwenye kuwa na tabia iliyokuwa njema. Lakini katika dalili katika sunna anasema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, ma min shay'in afqalu, hakuna jambo lolote ambalo ni zito, hakuna jambo lolote ambalo ni zito. Tena uzuri nini? Fi mizani, katika mizani, hakuna jambo lolote ambalo linaweza likawa ni zito katika mizani ya mtu yauma alqiyama, siku ya Kiyama, min husnil khulqi, kuliko mtu kujipamba na tabia iliyokuwa njema. Ndugu zangu, angalieni namna ambavyo jamii ilivyoghafilika. Utamuona mtu anaswali swala tano, lakini akawa hana tabia iliyokuwa nzuri. Utamuona mtu kila mwezi wa Ramadhani ukifika anafunga, lakini anakuwa si mwenye tabia nzuri. Sasa hizi tabia nzuri hizi zinapatikana wapi? Mbona hawa waswaliji hawa wanaoingia msikitini ndio na miongoni mwao unamkuta mlevi, mzinifu, mtukanaji, Anajipamba na sifa nzuri ndani ya mwezi siku 30 au 29. Baada ya hapo anarudi kwenye miziki, si singeli huko, kuvaa nguo za ajabu ajabu, tabia zote ambazo hazifanani na yeye na Uislamu wake, yeye alikuwa nazo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa hakuitaja swala wala sadaka wala kutaja hija, ila isipokuwa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min shay'in athqalu fi mizani yaumil qiyama fi mizani almu'min yawm alqiyama min husni alkhuluqi. Hakuna jambo lolote au hakuna ibada yoyote ambayo itakayomsababishia mtu kuwa na mizani mizito siku ya Kiyama isipokuwa kujipamba na tabia iliyokuwa nzuri. Mpaka ifike hatua sasa mtaani, kama kuna tabia yoyote ambayo utazingishiwa wewe kuwa tabia mbovu, watu waseme ah, namwonea fulani, hata siku moja. Kama mmekwenda Kongo, hapo mmekwenda Kongo. Huyo kijana hatujawahi kumwona, au huyo binti hatujawahi kumwona akinyoa kiduku, hatujawahi kumwona katika masala ya nguo kushuka chini ya makalio, hatujawahi kuona akitembea na visingileni, hatujawahi kuona kwenye vile vikao vibaya vibaya, hatujawahi kumwona huyo kijana. Tabia zote mbaya mbaya, hiyo kijana hayupo, wala huyo binti hayupo. Ndio Mtume anasema mtu ambaye atakayekuwa amefaulu siku ya Kiyama ni yule ambaye mizani yake itakuwa ni mizito kwa kujipamba na tabia iliyokuwa njema. Na hata kule tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anasema katika hadithi ya kwanza ambayo nilianza nayo, yule atakayekujilieni mkaipende, mkapendezwa, mkaridhia dini yake na tabia yake, muozesheni. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akasema, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama ahasinakum akhlaqan. Hapa tunaangalia, tunajifunza namna ya kutafuta, sio tu mtu kuja kuja tu kwako kwa sababu ya umaarufu wake ni mcheza mpira, sababu ya umaarufu wake ni mtoto wa mtu maarufu. Angalieni vigezo ambavyo vitakavyopelekea binti yako kwenda kuishi naye na huyo kijana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam inna min ahabbikum ilayya, hakika anayependeza kwenu yule mpendwa wenu kwangu mimi, kipenzi wenu kwangu mimi. Sinampenda sana nyie, lakini nyie sio mwisho wa kupenda. Anayependeka zaidi kwangu mimi, ndio Mtume anasema. Nyinyi katika jamii yenu mmemwona fulani ana mapenzi makubwa kwenu nyinyi, au nyinyi mnampenda sana fulani, lakini huyo fulani mapenzi yenu yasionekani yanashindana na mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema inna ahabbikum ilayya, hakika kipenzi wenu kwangu mimi, ambaye mnatakiwa nyinyi mumpende, msimpende tu kwa fedha yake, msimpende tu kwa mashauzi yake, mumpende kwa namna Mtume Mumridhie kwa namna Mtume kwanza anavyotaka, anatoa vigezo Mtume vya mtu kupendwa. Msimpende tu mtu hivi hivi. Ni mtu gani huyo? Lakini pia wa aqrabikum minni, na yule ambaye atakuwa karibu kwangu mimi, sio karibu yenu nyinyi. Yule ambaye atakuwa na sifa ya ukaribu kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Anasema majlisan, katika kikao, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Anasema ahasinakum akhlaqan, ni yule ambaye ana mrundikano wa matabia mazuri mazuri mengi, yaani tabia, sio tabia moja, tabia nyingi nzuri. Huyo ndiyo atakayekuwa mbora kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na atakuwa ni kipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Hii siku ya Kiyama hii, ndugu zangu, siku ya Kiyama ni kisimamo ambacho hata tukieleze vipi hatuwezi kupata sura na muonekano wa ugumu na uzito wa siku hiyo. Hiyo siku. Kwa nini? Kila yule ambaye anajiona ni mbora kwake yeye, ana thamani kwake yeye, inawezekana mbele ya Allah akawa hana thamani. Kila yule anayejiona kwamba yeye ni mchaji sana Mungu, ibada zake ziko safi, inawezekana siku ya Kiyama ikawa ni abaa mathura, ikawa mavumbi tu. Sasa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anatuelekeza, anatoa mwongozo, yule ambaye atakayempenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama na atakayekuwa karibu zaidi siku ya Kiyama katika majlisi yake ni yule ambaye atakuwa na tabia nyingi nzuri nzuri. Ukimwangalia kwenye faradhi yumo, ukimwangalia kwenye sunna yumo, ukimwangalia kwenye hizi amri au hayatu yumo, lakini ukimtoa nje kwenye mazingira huko nje, si mtu wa kupenda vya watu, si mtu wa kusema wa kuwasema watu, si mtu wa kupewa mashtaka na kuyatolea hukumu muda huo huo. Anachunguza, anafikiria, anatoa majawabu. Yaani kwa maana nyingine, sio mtu wa kukurupuka. Ukamtafuta mtu mwenye sifa hiyo. Na hapa tunachokiangalia sisi ni nidhamu, mwenendo uliokuwa mzuri, sio kuswali tu mtu akatosheka na swala yake, au akafunga tu akatosheka na funga yake, au akaenda hija akatosheka na hija yake, au akatoa sadaka siku moja akatosheka na sadaka yake. Ni yule ambaye amekuwa na tabia nzuri nyingi, sio mrundikano wa mali nyingi au mrundikano wa shahada nyingi. Kumbe amali ndiyo inayobadilisha hali ya mtu na sio vitu. Ni wangapi wamekuwa na vitu, ima vile vitu vikamwacha au yeye akaviacha. Hata kule kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ithnani, mambo mawili. Anasema katika yale mambo ambayo Almayitu thalatha, mambo matatu haya yatamfata maiti. Wayarji'u ithnani, lakini yatarejea mawili. Wayabqa alwahid, atakachobaki nacho kule ni hichi hichi. Sasa kiwe kizuri aidha kiwe au kiwe, Mungu atustiri. Sifa ya mchumba asili na tabia njema pale anapokuwa sasa anakwenda kumchumbia binti yako, ndo akawa msaliji, akavaa vizuri, akawa tena Yesu mtu wa makulu, sio mtu wa kukaa maskani maskani mbaya mbaya. Au binti pale anapokuwa sasa ameposwa, ndiyo sasa akawa anavaa hijabu, nikabu kwa muda huo. Baada ya kuingia ndani ya nyumba, yani yeye ndo akawa mfano wa Ibilisi namba moja. Ndio tukasema zile sifa mbili, uzuri na mali, hivi vitu ni daraja la pili. Daraja la kwanza ni dini. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, farfar bidhati dini tarbati yadaka. Kwa hiyo ndugu zangu, dini ni chombo ambacho muda wote anatakiwa ambatane nacho mtu. Dini. Na dini ni mfumo wa maisha ambayo mwanadamu anaamka nao kutoka kitandani mwake mpaka anarudi kwenye kitanda chake. Hiyo ndio dini. Kama utakuwa ni ile misingi aliyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu atakuwa kafaulu. Lakini kama itakuwa mfumo wake ni ule ambao yeye ameona ndio sahihi kwake yeye, huyo atakuwa amepata hasara. Na Mwenyezi Mungu tumuombeni atulinde na tuhifadhi katika sifa hizo. Ndugu zangu, hapa tunafeli watu wengi kwenye kutafuta wachumba. Tunaangalia sana bodi, umbile, lakini hatujaona kwamba huyu binti mama yake mkubwa ana kizazi, mama yake mdogo ana kizazi, shangazi yake ana kizazi. Hatuangalii hilo. Baba, babu wana mwenendo gani? Wakina kaka wana mwenendo gani? Hatuangalii hilo. We mshenga wako nilisema siku ile bando. Kwa kwenye bando unaperuzi, unatafuta mchumba. Huyu atanifaa huyu. Unakwenda inbox, unamfollow, unakwenda naye mpaka una miaka, mashallah, umemweka ndani. Baada ya hapo haupiti muda mrefu, mnaanza kusumbuka sasa. Kizazi kimekaa hivi, mara hiki kiko hivi, mara wale wengine nao unasikia kule, mara so huyu bwana huyu, mpaka mfanye tambiko ndio atapata mtoto. Kwa nini? Haukutaka kuangalia silsila ya asili yake huko nyuma, utambuzi wa huko nyuma. Nimalizie kwa kusema hivi, wazee wetu Mungu awarahamu, semeni amin. Pamoja walikuwa na tabia zao kipindi hicho, wewe utaoa kwa mzee fulani. Kipindi hicho sisi tulikutana na hayo mambo sio nyinyi. Sasa hivi Facebook zinafanya kazi. Sisi tulikuwa tukiambiwa hivyo, utaoa kwa mzee fulani, utake ustaki. Lakini hatukujua, tuliona kama vile ni vita baina sisi na wazazi. Lakini walikuwa wanaangalia maradhi, koo, Nasaba walikuwa wakiangalia yote hayo. Leo hatuangalie hayo. Akramakum inda Allahi. Kwa hiyo kumbe bado dini tunayo tu sisi. Yaani wewe tafuta mwanamke utakapotafuta, kama dini itakuwa kwake haipo, na wewe pia huna mke. Pamoja utakuwa na mke, lakini huna mke. Ndio ile akija dada yako balaa, akija shangazi yako mako mdogo vita, anakula vizuri mpaka na wewe ukiwepo. Wewe ukichelewa hali vizuri, subhanallah. Lakini mke unaye ndani mpaka ujue haya yote haya, miaka imekatika na huambiwi mpaka Allah mwenyewe akuonyeshe. Wazee wanasema ametaka mwenyewe huyu sisi. Kwa hiyo tuangalieni nyumba za kwenda kupiga hodi, lakini pia tuwaleeni vijana wetu wa kiume, tuwaandae mapema namna ya kuja kuishi na wake zao. Bila hivyo kila siku itakuwa ni vita na kesi zisizokuwa na msingi wowote katika majumba yetu. Subhanallah bihamdi, subhanaka.